Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene amefanya ziara katika shule ya sekondari Bwawani ambayo inamilikiwa na Jeshi la Magereza. Akizungumza na uongozi wa shule hiyo, Waziri Simbachawene alisema sekondari hiyo ni mali ya umma, kwa hivyo lazima mali za shule zisajiliwe kwa namba za Jeshi la Magereza zinazojulikana kwa kifupi cha MT, yaani Magereza Tanzania.
Na kwa nini magari yamesajiliwa namba za private? Hilo la mkuu wa shule ni namba gani? Si ya private?
Ni ya private.
Ya private. Kwa nini magari hayo na ile tipa na ile gari ya mkuu wa shule imesajiliwa kwa namba private? Ili iwe nini? Na ni gari za serikali. Kwa hiyo nataka maelezo, na mimi nakuagiza wewe mkuu wa gereza, mimi ndio ninayekujua. Huo mfumo mwingine katika hierarchy ile kwenye organization structure ya magereza, sijawahi kuambiwa kwamba shule zitakuwa zinajitegemea. Kwa hiyo tutakuwa tuna entity vingine ndani ya taasisi hivi, alafu watu wanakaa wanakula tu.
Sawa.
Sidhani hapa hata ada yenyewe kama inaenda kwenye mfumo sawa sawa. Si ajabu hiki ni kijiwe cha watu wamekusanyana hapa, wanatengeneza chakula chao, wanakula, maisha yanaendelea. Mpaka magari wanasajili kwa namba za private ili kwa ajili wafanyie nini? Gari ya serikali tunaijua, hata kama itakuwa inasomba mawe tunajua, lakini si ajabu hiyo gari inafanya kibarua tuko mtaani, inajenga nyumba za watu, inabeba matofali na ina namba za private. Una account namna gani kwa kutofautisha na gari nyingine? Sio sawa sawa, utaratibu huu sio sawa sawa. Sasa kwa kuwa siwezi nikahukumu moja kwa moja, ninachoomba mimi ni maelezo ya kina. Sawa? Na ninakuagiza wewe mkuu wa gereza, wewe ndio hii kitu chote kilichoko humu ndani kiko chini yako wewe, kwa mimi ninavyofahamu structure ya jeshi la magereza. Sasa kama kuna mtu mwingine, kuna kitengo kinajitegemea humu ndani kinaishi chenyewe peke yake, nataka nipate ufafanuzi kutoka kwa CGP kupitia kwako. Kwa hiyo mwambie nimetaka maelezo haya na niyapate maelezo hayo kesho nikiwa Dodoma ofisini.
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa sawa mkuu.
Kikao cha bodi kulingana na mahitaji ambayo yanahitajika matumizi ya shule. Then tunapeleka taarifa hizi mpaka kwa Afande Kamishna General, kwa maana kwamba makao makuu ya magereza.
Mkikusanya mnatumia hapa hapa.
Tukikusanya zile ambazo tunatakiwa kutumia kwa ajili ya mahitaji ya shule, tunapeleka taarifa kwanza makao makuu.
Wanawaruhusu.
Makao makuu wanatupa kibali cha kuweza kutumia.
Aidha, Waziri Simbachawene kwa upande wa gereza la mifugo aliwapongeza kwa kutunza mifugo iliyopo katika gereza hilo na kuwataka kuwepo na soko la nyama kwa kuchinja ng'ombe ili waweze kuuza na kupata mapato kupitia ufugaji wa kuvuna. Kwa upande wake, msimamizi wa shamba la magereza katika gereza hilo Charles Masuka alisema shamba hilo lina ekari 12 likiwa na mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo pamoja na bata.
Kwanza niwapongeze, mmejitahidi kutunza tunza. Kuna mifugo, kuna magereza mengine mifugo ukifika hapo unakuta ina majina ya watu, yaani sio ya magereza. Lakini nyinyi mmejitahidi kutunza na mna idadi kubwa ya mifugo, na hili ni gereza kwa ajili ya nini? Ya mifugo. Kwa hiyo ni lazima muhakikishe kwamba mnakuwa mfano. Kama ni gereza kwa ajili ya mifugo, mseme mnafuga kwa ajili ya nini?
Mkaguzi msaidizi wa magereza na msimamizi wa shamba la magereza gereza Ubena ambalo linafuga ng'ombe wa nyama, ng'ombe aina ya Borani na kondoo pamoja na mbuzi. Pia lina bata wa kienyeji. Shamba hili ni kubwa lenye idadi ya mifugo ipatayo 2335 ikiwemo ng'ombe 1737 na mbuzi 210, kondoo 267, bata 121. Hivyo shamba hili ni kubwa lenye hekta 16,900 ambazo zilipimwa awali, lakini sasa hivi zina upimaji mpya ambao tunategemea zitashuka kutoka 16,900 na kufikia labda 11,000 au 12 hivi. Hivyo shamba hili ni shamba kubwa ambalo linategemewa kwa ajili ya utoaji wa ng'ombe wa nyama na si ng'ombe wa maziwa.
Hata hivyo, Simbachawene alimaliza ziara yake ya siku moja katika gereza hilo huku akiwataka viongozi wa gereza hilo wampe ushirikiano mkuu wa jeshi hilo la magereza kwa kuwa na mipango mizuri ili kulipeleka mbele jeshi la magereza kimaendeleo. Waziri Simbachawene alianza ziara yake kwa kutembelea gereza la Kilimo Ubena na baadaye kuendelea katika shule hiyo ambazo zote zipo jirani ndani ya kata ya Bwawani mkoani Pwani. Lakini mbali na hayo, shule ya sekondari Bwawani ilianzishwa mwaka 1978, wakati huo ikiitwa Ubena Sekondari, ili kutoa elimu ya sekondari kwa askari wa gereza la Ubena. Gereza Ubena lilikuwa maalum kwa ajili ya wafungwa waliokuwa watumishi wa serikali ambao kiwango cha elimu kilikuwa cha juu ukilinganisha na askari wengine waliokuwepo katika kituo hicho. Mwaka 1981 ilianzishwa kama kituo cha maandalizi ili kufanya mtihani wa kidato cha nne, ambapo mwaka huo huo ilianza kupokea wanafunzi kutoka maeneo jirani. Mwaka 1984 ilisajiliwa rasmi kwa namba P170 na kuanza kupokea askari kutoka vituo vyote vya magereza Tanzania bara walioajiriwa wakiwa na elimu ya msingi, lengo likiwa ni kuwapatia elimu ya sekondari ili kukidhi masharti ya ajira serikalini. Mwaka 2000 shule hiyo ilibadili mfumo wake wa kudahili wanafunzi na kudahili wanafunzi waliomaliza elimu ya msingi na kusajiliwa na kwa hivyo kupewa jina la Bwawani Secondary School. Asante na endelea kufuatilia taarifa zetu kemkem ambazo tunazitoa katika mitandao ya kijamii. Lengo ni zikufikie wewe ambaye unatenga muda wako kwa ajili yetu.